Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Hapa tunaendelea kuchambua mambo yanayohusiana na mtifuano unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunaangalia mambo haya kwa kina, kinagaubaga, bila kupendelea taarifa ya upande wowote. Lakini kwa leo nitakuwa na mchambuzi hapa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, lakini kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, na tumeendelea kukuletea makala mbalimbali, lakini video mbalimbali kuhusiana na namna kinachoendelea sasa hivi pale Urusi kwa kwenda pale Ukraine. Wanasema ni uvamizi, lakini hapa mchambuzi wetu atatuambia, je, ni kweli ni uvamizi au ni operation ya Urusi na imekuwaje? Mwanzo wa hivi vita ilikuwa namna gani, au mwanzo wa cheche hizi ilikuwa namna gani? Basi wacha nimkaribishe Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Ndiyo, Isaya Benson Mwakilembe.
Karibu sana ndugu yangu, naendeleaje kwanza?
Sisi huku wazima kabisa.
Sawa sawa, naomba nikukaribishe kwenye channel ya IBM channel hapa ambapo umekuwa pia ni mwandishi wa makala mbalimbali na makala nyingi sana, na nakumbuka kipindi cha nyuma tuliwahi kupandisha makala ambazo pia ulikuwa umeziandika kuhusiana na ndege iliyomnyima usingizi, ndege ya Mrusi iliyomnyima usingizi Marekani, akaja na popobawa. Nafikiri unakumbuka.
Ndio.
Yeah. Nataka kujua kwanza kwa hapa kidogo kuwa huu mgogoro wa Urusi na Ukraine, kwanza kwenye swala la uvamizi, kwa sababu watu wasema Urusi ameivamia Ukraine, ili limekaaje ndugu yangu?
Asante Mwakilembe. Kulingana na uchambuzi na mtazamo ama nadharia ya kimagharibi, kwa maana kwamba Marekani na washirika wake, washirika wakubwa wa Marekani, nazungumzia kwa upande wa Italy, nazungumzia kwa upande wa Canada, nazungumzia Australia, nazungumzia Ufaransa na Uingereza.
Ndio.
Hawa ndio washirika wakubwa wa taifa la Marekani.
Sawa.
Sasa hawa wanachukulia kwamba ule ni uvamizi, kwamba ule ni uvamizi, kwamba Urusi amevamia. Unajua, kulingana na taratibu na mikataba ya Umoja wa Kimataifa, ni kesi ya uhalifu kwa taifa moja kuvamia taifa lingine.
Ndio. Ndio. Lingine.
Sasa ukiangalia katika historia ni kwamba huku kote huku hata sisi wa Afrika tu tunaamini kwamba ule ni uvamizi. Kwa hiyo wamemtuhumu Urusi kama ni mtu, kama ni Adolf Hitler mpya, ama kama ni Adolf Hitler ambaye amebakia duniani kwa kufanya uvamizi kwenye taifa lingine.
Yeah.
Kwa hiyo kwa watu wengine wote wanaamini, lakini ukijaribu kufuatilia kwa wao Urusi wanasemaje?
Ndio.
Ukifuatilia Putin anasemaje? Na wale ukifuatilia China, je, anasemaje kuhusu mgogoro huu? Ukimwangalia naye nani huyu Irani anasemaje kuhusu mgogoro huu?
Venezuela.
Venezuela, ukienda Cuba, ukienda Korea Kaskazini,
Belarus.
ukienda Belarus, wote hawa hawachukulii hatua hii kama ni uvamizi, kwa sababu hata nimesikia akiwa ameongea Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu wa taifa la Iran, amesema kwamba kumwamini Marekani ni ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Kumwamini Marekani ni ngumu, na sio tu kama ni ngumu sana, kunataka moyo kidogo kumwamini Marekani. Lakini Urusi anasema kwamba yeye hajaingia nchini Ukraini kwa ajili ya kuvamia. Ameenda nchini Ukraini kufanya operation. Kufanya operation ambayo amesema ameilenga kwa ajili ya kuwatafuta wale ambao amewaita ni wahalifu na wauaji wakubwa. Tena akaenda mbali zaidi akasema kwamba ni mateja. Na kwa nini basi huyu Putin anailaumu sana Ukraine na serikali yake? Ni kwa sababu anadai kwamba kwa kipindi cha miaka 10 raia wenye asili ya Urusi Ama watu wanaoongea Kirusi wamekuwa wakinyanyasika na kuteseka kwa kipindi kirefu katika taifa hilo, na pengine pia kukosa haki zao za msingi pamoja na kuuawa.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Na amesema amekuwa akichukua hatua kadha wa kadha katika kuwasiliana mataifa makubwa kuhakikisha wanatatua tatizo hilo, lakini hajapata mafanikio yote yale.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hii ni operation ya ukombozi, yani anaenda kuwakomboa Warusi ambao wamekwama, na anaenda pia kuipindua serikali ambayo imetumika kwa muda mrefu kuangamiza ama kuwaonea Warusi wanaoishi nchini humo, hususan kutoka majimbo ya Luhansk, majimbo ya Donetsk.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mhm. Mhm.
Huko ndio ambako kuna Warusi wengi sana.
Mhm. Yeah.
Sasa anasema wameuawa maelfu kwa maelfu kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo Urusi imeingia pale kama mkombozi kwa ajili ya kukomboa hawa ndugu zake.
Mhm. Ndio. Yeah.
Lakini pia vile vile sababu nyingine ambayo imepelekea kwa Vladimir Putin kuingia taifa la Ukraine
Mhm. Mm.
ni pamoja na kwamba anadai ya kwamba Ukraine imekuwa ni serikali ambayo inatumika vibaya na mataifa makubwa ya magharibi, kwa mfano Marekani na Umoja wa Ulaya.
Mhm. Yeah. Kwa hiyo kifupi ni kuwa Vladimir Putin anadai kuwa Zelensky ni kibaraka.
Na ni kibaraka na mtuhumu kwamba sio kibaraka tu, anasema pia yule ni mlaunga, pana vile vile anasema ni teja, na pia anamtuhumu kama ni muuaji mkubwa.
Mhm. Mhm. Mm. Ehe, ehe,
Sasa anamtuhumu kwamba ni kibaraka wa magharibi.
eh.
Na sababu nyingine kubwa ambayo inapelekea kwa nini basi Vladimir Putin ameamua kuingia nchini Ukraine kwamba ukiangalia anasema Ukraine ni nchi ambayo inataka kumkaribisha NATO, umoja wa kujihami wa mataifa magharibi.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Itakumbukwa NATO imeanzishwa 1949 punde tu baada ya kuisha kwa vita vya pili vya dunia 1945 kwa lengo la kulinda maslahi ya wazungu sio tu Ulaya bali popote pale ulimwenguni.
Mhm. Yeah. Yes. Yes. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo anatuhumu pia hivyo.
Mhm.
Lakini pia ukiangalia kiundani pia anaona uwepo wa NATO Ulaya Mashariki ni tishio kwa maslahi ya Urusi, ni tishio kwa Warusi wenyewe, ni tishio kwa viwanda vyake na maisha ya Mrusi kwa ujumla.
Mm. Mhm. Ndio.
Ni kama vile mwiba ubavuni mwa mtu.
Mhm. Yeah.
Ni kama vile umemkaribisha shetani nyumbani kwako.
Ndio.
Kwa hiyo na anasema kwamba Urusi Ukraine amekuwa akitumika kwa muda mrefu katika
Mhm. Mhm. Ndio.
kuipeleleza Urusi kwa muda mrefu sana.
Ehe. Ehe.
Lakini pia ukienda mbali zaidi anasema kwamba ile Ukraine yote kijiografia ukiangalia, anasema kijiografia taifa hilo ni taifa, ni sehemu ya Urusi, ni sehemu yake.
Ndio. Eh. Ehe. Ya Urusi, yeah. Mhm.
Na ukiangalia pia kiundani zaidi, mkuu wangu Bwana Mwakilembe, ni kwamba ile nchi Warusi watu wa Ukraine wengi wanaweza kuongea Kirusi, wanaweza pia kaongea lugha yao ya Kirusi ya asili vile vile watu wa Ukraine.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Na anasema kwamba hata Crimea yenyewe, ile Crimea alivyochukua mwaka 2014, alidai kwamba hii Crimea ni sehemu ya Urusi.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pia Bwana Mwakilembe, sababu nyingine anataka serikali ya Ukraine kama Ukraine ikubali kwamba Crimea ni sehemu ya Urusi, yaani iunge mkono kabisa kwa moyo mkunjufu kwamba Crimea ni sehemu ya nini?
Mm. Mhm. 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 Yeah.
Ya Urusi.
Ya Urusi.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana mpaka hapo.
Mm.
Labda kama kuna swali lingine au mimi niendelee, ndugu yangu Mwakilembe.
Mm. Sawa sawa. Kwanza nashukuru kwa maelezo haya ambayo yamekuwa nafikiri yanampa mtazamaji wetu picha halisi sasa ya kinachoendelea kule. Lakini kwa swali lingine ambalo ningekuwa nalo kuweza kuliuliza, inaonekana ni kama Ukraine ameachwa mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kama mwanzo kulikuwa na kumtia moyo, Marekani alikuwa anamtia moyo, NATO wenyewe na kama Ufaransa, kama Uingereza, lakini inaonekana sasa hivi kama ameachwa mwenyewe. Ni nini kinachoendelea hapa?
Asante Bwana Mwakilembe.
Mhm.
Mimi niseme kwamba na mwanzo pia rais wa Ukraine mwenyewe Zelensky alilalamika sana Kwamba dunia imetutenga, dunia imetukimbia, hakuna msaada wowote ule ambao tunaupata.
Yeah. Ndio. Aha. Mm. Mm.
Alilia sana, nahisi kwa ni siku ya kwanza ama sio siku ya pili tu mashambulizi yalipoanza, alilalamika sana na aliomba, alisema kwamba mataifa makubwa, tunaomba mje mtusaidie kwa sababu huku tumevamiwa na taifa kubwa ambalo limetuzidi uwezo kwa kiasi kikubwa.
Mm. Mhm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Na mimi niseme sasa, kwa nini basi ameachwa mwenyewe?
Mhm.
Na ni kweli ameachwa mwenyewe kwa kiwango fulani, sio katika kiwango hicho, kwa kiwango fulani ameachwa mwenyewe kwa sababu moja tu kwamba Ukraine sio mwanachama wa NATO.
Ndio. Mm. Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Ifahamike tu kwamba watu wajue kwa nini basi watu wanauliza mbona Marekani hajaingilia vita?
Mm.
Mbona Uingereza hajaingilia vita?
Mhm.
Mbona Ufaransa wanamwangalia tu, kwa nini hawa waingii? Hapana.
Mm.
Mataifa makubwa mara nyingi huwa yanapigana vita kuangalia maslahi yao na kulinda maslahi yao.
Mhm.
Kama vita havina maslahi, basi hawezi kupigana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu moja nyingine kubwa ni kwamba mataifa mengi sana sasa Marekani kwa nini hajaingia Ukraine?
Ndio.
Katika moja sababu nyingi, moja hapo ni hapa, ni kwa sababu ndani ya Ukraine hakuna maslahi.
Yeah. Mhm. Mm. Ah.
Hakuna maslahi ya Marekani. Naposema hakuna maslahi ya Marekani namaanisha kwamba hakuna uwekezaji kule Ukraine.
Mm. Mm. Mhm.
Hakuna wawekezaji wakubwa kutoka Marekani na Ukraine.
Mhm.
Hakuna migodi kule ya Marekani.
Mhm.
Hakuna mafuta ya Marekani kule.
Mm. Mm.
Hakuna kambi za kijeshi kule za Marekani.
Mm.
Hakuna chochote. Hii inamaanisha kwamba ni kwamba Marekani hana maslahi ya moja kwa moja na Ukraine.
Ndio.
Ndio maana hajaweza kuingia hapo, kwa sababu ingekuwa ni maslahi ya Marekani, hivi ninavyoongea ingekuwa ni habari nyingine, lakini kwa sababu hakuna maslahi ya Marekani pale ndani, ndio hivyo Marekani hawezi kuingia hivyo vita.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yeye anakuwa tu ni mtu wa kuchochea kuni, taratibu taratibu anachochea kuni ili nyie muendelee kuuana, muendelee kuchinjana, alafu baadaye atakuja kama msuluhishi.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Baadaye sana kusuluhisha sasa.
Mm.
Lakini sababu moja hapo ni kwamba Marekani hana maslahi ndani ya Ukraine, ndio maana hawezi kwenda.
Mm.
Lakini kingine cha msingi kabisa ni kwamba vita hivi sio vya Marekani.
Mhm. Yeah.
Kwa sababu watu wanauliza kwa nini basi Marekani hajaingia vitani? Hapana, vita hivi sio vya Marekani kwa sababu Marekani mara nyingi atapigana vita ambavyo vinamuhusu ama vinahatarisha maslahi ya taifa lake.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini kama vita havihatarishi maslahi ya Marekani, hawezi kuingia.
Mhm. Mhm. Mm.
Hicho ni jambo la pili. Lakini pia jambo lingine, Isaya Mwakilembe, ni kwamba ili Marekani aingie vitani, watu wanatakiwa wafahamu pia, kwa sababu watu wanakuwa wanauliza tu maswali hawajui kiundani.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Ili Marekani aingie vitani, anayeamua nchi ingie vitani sio rais wa nchi, sio Joe Biden, sio labda Donald Trump ama akina Barack Obama.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Hapana.
Mm. Mm.
Marekani ni nchi ambayo inaendeshwa kwa kufuata misingi na taratibu.
Mhm.
Ili Marekani iingie vitani, inabidi bunge la Marekani, Congress, wabunge wakutane wote wale, bunge la representative, bunge la wawakilishi wanaita, wakutane wajadili, waone je, kuna haja ya kuingia vitani.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Wakishakubaliana, bunge likishakubali sasa, mada hiyo inapelekwa kwenye bunge la seneta.
Mm. Mhm.
Kule wanakaa wanakubaliana, wakishapitisha mada hiyo inapelekwa kwa wananchi.
Mm.
Wananchi wanatakiwa wapige kura
Mhm. Mhm.
kwamba sasa nchi inaweza ikaingia vitani.
Vitani.
Sasa wananchi sasa ndipo wakishapiga kura, wakikubali kwamba tuingie vitani, ndio inakuja mahakama kuu.
Mm. Mm. Mm.
Mahakama kuu ya mwisho.
Ndio.
Mahakama ndio inaamua sasa twendeni.
Mhm.
Ikishaamua ndio nchi inaingia vitani. Umeona huo mchakato jinsi ulivyo mrefu.
Vitani.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba 72% mpaka 75% wa Marekani hawataki vita.
Mm. Mhm. Ndio.
Hawataki vita kabisa. Wameshafanya tafiti, 72% mpaka 75% ya Wamarekani hawataki vita hata kidogo.
Mhm. Mhm. Yeah.
Umeona? Na ndio maana huwezi kuta vita katika historia ya dunia tangu mwaka 1861 mpaka 65.
Mm. Mhm.
Marekani hajawahi kupigana vita vyovyote vile katika ardhi yake, hajawahi.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Hajawahi. Sasa hajaingie leo. Nikupe kitu kimoja Bwana Mwakilembe.
Ndio.
Vita vya kwanza vya dunia vilianza mwaka 1914.
14, yes.
Marekani hakuingia.
Aha.
Vita mwaka 1915 hakuingia.
Mm. Aha.
Mwaka 1916 hakuingia Marekani.
Mhm.
Mwaka 1917 mwishoni ndo aliingilia, mwishoni vinakaribia kuisha.
Eh.
Kwa Kwa hiyo ni mapema sana Marekani mpaka atakapoona sasa maslahi yake yameguswa, watu wake wa karibu wameguswa, na ili Marekani aingie vitani, mguse Mwingereza, mguse Mfaransa, mguse Australia, iguse Canada.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ukiwagusa hawa Marekani, nakwambia Mwakilembe, ukiwagusa hawa anaingia Marekani vitani siku hiyo hiyo,
Mm. Hakai kimya.
akae kimya.
Mhm.
Ukiangalia vita vya pili vimeanza mwaka 1939, Marekani ameviangalia tu.
Mhm. Mhm.
Mwaka 1941 Japan akalipua meli ya Marekani, lakini Marekani hakwenda vitani.
Mm. Mhm. Yeah.
Hakwenda vitani na bunge likakaa kwenda.
Mhm.
Mwaka 1943 44 hakwenda.
Mm. Mhm.
Marekani ameingia vita vya pili vya dunia kwa kuishambulia Japan, majimbo mawili ya Japan, Nagasaki na Hiroshima, tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1945, na alivyoshambulia vita vikawa vimeishia hapo hapo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu sio mtu ambaye anapenda sana kuvamia vamia vita.
Mm.
Nakumbuka pia Bwana Mwakilembe, kwa nini Marekani hawezi kuingia vitani?
Mhm.
Ni kulinda pia uchumi wa nchi.
Mm. Sawa.
Marekani ni taifa lenye uchumi mkubwa sana, namba moja duniani.
Yeah. Mm.
Wana thamani, wana GDP yao ambayo ni gross domestic product ni trilioni 22, wamepanda sasa hivi trilioni 22.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa, japo wanadaiwa pia trilioni 28.
Yeah.
Wanadaiwa pia trilioni 20, japo Kongo hapa Afrika, Kongo hii thamani ya taifa la Kongo ni trilioni 28.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unakuta bado Marekani hawezi kuingia vitani kwa sababu maslahi yake hayajaguswa, maslahi yake hayajachungwa bado.
Mm. Guswa. Okay. Good.
Kwa hiyo hizo ni moja sababu chache ambazo zinamfanya Marekani asiingie vitani.
Asiingie vitani.
Lakini sababu nyingine, Mwakilembe, ni kwamba ukiangalia vizuri, unanipata Mwakilembe?
Mm. Mhm. Nakupata vizuri.
Ukiangalia vizuri ni kwamba Marekani kwa nini hawezi kuingia vitani?
Mhm.
Kwa nini hawezi kuisaidia Ukraine?
Mhm.
Maana watu wanaandamana, wanasema jamani, Marekani ingilia kati.
Mm.
Ukienda watu wameandamana dunia huko, mataifa ya wazungu watu wameandamana huko, tunakuomba Marekani ingilia kati, huyu Mrusi atawamaliza hawa watu.
Ehe. Eh.
Lakini Marekani yupo kimya.
Mhm.
Joe Biden amesema kwamba huyu ni vikwazo tu, kudhoofisha kwanza uchumi wa Urusi, kumdhoofisha, kupunguza kasi ya Urusi, vikwazo tu.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia kwa nini basi Marekani hajawa mwepesi ya kuingilia kati hivyo vita? Kwa sababu Ukraine sio mwanachama wa NATO.
Mm. Mm. Mm.
Watu hawajui pia, watu wakiwa wafahamu, kwa sababu kwamba kwa nini hajaingia.
Mm.
Ukraine sio mwanachama wa NATO.
Mhm. Mhm.
Hakuwahi kusaini mkataba wote ule na NATO.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kuingia.
Mm.
Lakini Ukraine angekuwa ni mwanachama wa NATO, basi Marekani angeenda pale angesaidia.
Mm.
Lakini hata hivyo, mkuu, Marekani amepeleka msaada mkubwa sana hivi ninavyoongea.
Mhm.
Ndege pekee ambayo imetua ndani ya Ukraine ni ndege ya Marekani.
Mm.
Ndege pekee ambayo imetua Ukraine hivi ninavyoongea ndege ya Marekani.
Mm. Ndio.
Hakuna ndege nyingine yoyote ambayo imetua ndani ya Ukraine.
Mhm. Mhm.
Na wametua Ukraine kwa ajili ya kutoa misaada, lakini vile vile kwa ajili ya kwenda kulinda maslahi machache
Mhm.
ya Marekani ambayo yako pale Ukraine.
Mm.
Kwa hiyo mataifa mengine kama Ujerumani tutamzungumzia baadaye kidogo, kama vile wanavyozungumzia Ufaransa na Uingereza, kwa nini hawajaingia?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu Ukraine sio mwanachama wa NATO.
Mhm.
Ili Ukraine asaidike vizuri, wamsaidie vizuri, inabidi awe mwanachama halali rasmi wa NATO.
Mhm. Mm. NATO, yes.
Sasa hajawahi kujiunga na siku moja, na kujiunga na NATO ni kujitafutia majivu.
Eh. Mm.
Kujiunga na NATO unatafuta mvua ya makombora.
Mhm.
Na Urusi ameonya, kumbuka Urusi ndio taifa ambalo inaongoza kuwa na mabomu ya nyuklia mengi duniani.
Mm. Mm.
Ina mabomu zaidi ya 6,000 huko, si mia ngapi huko, mengi kuliko hata Marekani.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kujiunga kwa Ukraine ni kama vile kumwagia mafuta transformer. Transformer unamwagia mafuta. Kwa hiyo ni hatari sana.
Mm.
Kwa hiyo Bwana Mwakilembe, mimi niseme labda kama una swali lingine unaweza ukauliza.
Mm. Mm. Kwa kifupi sana, kwa sababu ya muda wetu na wenyewe naona unakimbia kidogo. Kwa kifupi sana, kuna taarifa zinazosema kuwa hawa waliokuwa wanapigana pale Ukraine wale sio wanajeshi halisi wale wa Urusi, wale ni mgambo tu wametangulia.
Ndio.
Ili limekaje kaje?
Ni kweli Bwana Mwakilembe, ni kwamba siku 3 au 4 za mwanzo Urusi akupeleka vikosi vyake. Unajua Urusi anaunga mkono wanamgambo. Kuna wanamgambo kule kama ulivyosikia wanamgambo huko sijui Al-Shabaab, kuna wanamgambo pia kule Ukraine katika majimbo mawili ambayo yametangaza kujitenga. Kuna jimbo la Donetsk hilo, kuna jimbo la Luhansk hilo. Kule kuna wanamgambo ndugu yangu. Na kwenda kule Crimea pia kuna wanamgambo. Ambao hawa ni wanamgambo wanaoungwa mkono na Vladimir Putin na serikali yake. Ni wanamgambo ambao wameshajitangazia uhuru wao. Hivi ninavyoongea na wewe, maana kwamba unaposikia Donetsk, unaposikia Luhansk ni majimbo ambayo yamejitenga na wamejitangazia uhuru wao rasmi. Na hata timu zingine ambazo zilikuwa zinashiriki ligi kuu ya Ulaya kama Shakhtar Donetsk wameshaondoka kule zamani sana, kwa sababu tayari ya majimbo ni nchi huru. Sasa wale wanamgambo mkuu, kabla ya vita havijaanza, vikosi wanajeshi zaidi ya 190,000 walikuwa wanafanya mazoezi na hao wanamgambo. Kwa hiyo waliokuwa wametangulia mbele ni hao wanamgambo ambao uzoefu wao sio mkubwa sana, ni uzoefu wa kawaida tu, ndio wametangulia mbele kwa ajili ya kusawazisha njia na kuweka mambo sawa. Sasa hivi vinavyoongea na wewe leo tarehe 1 mwezi wa 3 2022, ndio vikosi sasa rasmi wale wenye uzoefu wenyewe, wanajeshi kamili, sio mgambo, kutoka Urusi kabisa ndio wameingia sasa ndani ya taifa la Ukraine, ndio wameingia rasmi kwenda kutekeleza ile azma na amri ya Vladimir Putin, na wamejipa siku 14 tu. Urusi ana siku 14. Katika siku hizi 6 au 7 ana siku zingine kama 7 mbele, awe tayari amekwisha malizana na habari ya Ukraine kama ninavyoongea. Kwa hiyo ameshasafisha njia na ametoa masaa 24 kwamba ameongea Putin kwamba kama kuna raia yoyote yule ndani ya taifa la Ukraine, basi naomba aondoke. Tena Urusi amependekeza mpaka njia, wapiteni njia fulani ili muendelee huko Poland, kwa sababu nakuja kuleta majanga. Sasa safari hii nitashambulia kila kitu, sitaangalia kambi za kijeshi, nitashambulia mpaka makazi ya raia. Ondokeni watu wote huko, ameshatangaza. Kwa hiyo mkuu wangu, ni kweli na msafara wa vifaru ambavyo vilikuwa na urefu wa kilomita 64 sawa na miles 40, ulikuwa upo karibu sana, unakaribia kuingia katika jiji la Kiev, kwa sababu ule jiji lingine la Kharkiv kule kaskazini mashariki mwa Ukraine kule tayari ni kama vile ule mji umeshatekwa tayari, bado wameshaingia na baadhi ya miji midogo midogo zaidi ya 700 wameshaishikilia tayari, wameshapiga kambi wanajeshi wa Urusi. Kwa hiyo mkuu wangu, ni kweli kwamba kuna msafara, na hivi ninavyoongea na wewe Bwana Mwakilembe ni kwamba bado kama kilomita 3, 4, 5 au usiku wa leo watakuwa wameshaingia katika jiji la Kiev ambao ndio mji mkuu wa Ukraine. Lakini pia mji mkubwa na maarufu sana barani Ulaya ndani ya Ukraine ambao unafahamika kama Freedom Square. Hapo ndipo penye asili, penye utamaduni na historia ya taifa la Ukraine umekwisha shambuliwa. Wameshashambulia tayari hivi ninavyoongea, na baadhi ya raia wameshapoteza maisha. Na hivi ninavyoongea Bwana Mwakilembe, kwa kufupisha ni kwamba tayari wananchi wa Ukraine zaidi ya 700,000 ya 700,000 wamekwisha kimbia hiyo nchi tayari, na nategemea zaidi ya raia milioni 5 mpaka vita viisha watakuwa wamekimbia taifa lao tayari. Na vile vile mipaka imekwisha fungwa, asilimia kubwa ya Ukraine mipaka imefungwa, na hata kama unataka, kama Mwakilembe unataka kuwapelekea hata panga bwana, hamna njia ya kupitisha kule, tayari mipaka imeshafungwa.
Sawa, kwa hilo nakushukuru sana Bwana Mpoki, lakini na maswali mawili madogo kwa sababu ya muda. Swala la kwanza, watu wengine wanamuona Vladimir Putin kama ni shetani na kwa uvamizi wake hivyo hicho alichokifanya hapo Ukraine. Tumeshuhudia mfano nchi ya Kenya kupitia yule ambaye anaiwakilisha Kenya kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa kuiambia Urusi inatakiwa iondoe vikosi vyake pale. Lakini tumeshuhudia pia rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa naye pia ameongea vile vile. Lakini wakati huo kuna upande mwingine, upande wa pili ambao tunaona kama Uganda, mtoto wa Museveni Muhoozi, nafikiri ni kamanda yule kwenye jeshi la Uganda, na yeye amesema yeye anasapoti kabisa, yani alichokifanya Urusi ni sawa kabisa. Sasa mkuu, wewe kama wewe ukiwa kama mchambuzi wa mambo haya ya siasa hizi za kimataifa, wewe unasimama upande gani mkuu?
Mimi ni nani bwana niseme kwamba Urusi mimi ni nani kwanza niseme Urusi ni mbaya ama dikteta?
Ehe, ehe, ehe,
Mimi ni nani? Kama Cyril Ramaphosa ameshaongea, kama Marekani ameshaongea ya kwake, na kama huyu Muhoozi ameshaongea naye ya kwake, na Wakenya ameshaongea, mimi ni nani bwana Mwakilembe?
eh, mm, mm, mm.
Lakini nina mawazo yangu machache tu kwamba taifa hili la Urusi limesaidia Afrika sana miaka ya 60 kupata uhuru.
Ehe, ehe,
Watu wasio wanasahau.
ndio.
Watu watakiwa wanakumbuka kwamba Urusi ndio walikuwa kifua mbele katika kuyasaidia mataifa ya Afrika kujitoa katika mikono ya wanyang'anyi, mikono ya manyang'au, mikono
Mhm, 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 ndio. Hilo ndo neno nilikuwa nalisubiria hilo, maana unapenda kutumia neno manyang'au.
ya manyang'au, mikono ya wauni. Mimi ni nani?
Ehe, ehe,
Kwa hiyo ni kwamba ametusaidia sana Urusi miaka ya nyuma, tukapata uhuru wetu na naweza nika nchi ni nyingi.
yeah. Mm, mhm,
Ukiangalia Mozambiki hapo, Msumbiji, ukiangalia Tanzania tulipata msaada, ukiangalia Kongo, ukienda Togo, ukienda Ghana, ukienda kwa hiyo ukienda Angola, ukienda huyu jamaa Urusi alisaidia pakubwa.
mhm, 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 mhm,
Lakini tuachane na hayo pia na tuende upande mwingine.
mhm,
Kwa nini basi wanasema huyu jamaa ni dikteta, labda ni amefanya makosa kuvamia Ukraine?
mm, mm, mm,
Kwa sababu amesema Vladimir Putin mwenyewe ya kwamba ametumia kwa muda wa kipindi cha miaka 10, ametumia kila njia, ametumia kila namna, ametuma barua, amefanya jamani, njooni tukae tuyasolve haya, lakini wamekuwa akimdharau, wamekuwa akimpuuza.
mhm, yeah. Mhm, mhm, mm, mm,
Na anasema serikali ya Ukraine imekuwa ikifanya operesheni zake kaskazini mashariki mwa taifa hilo kuua raia wanaoongea Kirusi.
mhm, mhm, mhm,
Mkuu, nikukumbushe kitu kimoja, mwaka 1997, 91, taifa la kwanza kujiondoa katika umoja wa Soviet ilikuwa ni Ukraine, taifa la kwanza.
mm, mhm, mhm, mm, mhm, mm,
Mwaka 1997 wakasaini mkataba kati ya mataifa yale yaliyokuwa wafuasi wa Kisovieti na taifa la Urusi kwamba yasije kaa kamwe kusaini mkataba na umoja wa kujihami wa NATO, kwa sababu utakuwa ni mwiba ubavuni mwa Urusi na itakuwa inatishia amani na ustaarabu wa taifa la Urusi.
mhm, mhm, yeah. Mm, ndio. Yeah.
Mataifa haya yalisaini mkataba mwaka 2010, mwaka 2010 mpaka 13 ulifanyika uchaguzi mkuu nchini Ukraine, akachaguliwa kiongozi ambaye alikuwa anamsupport na anaunga mkono harakati za Urusi.
Mhm, mm, ndio. Mhm,
Lakini mwisho wa siku kiongozi huyu akavunja, akasema mimi siwezi kushirikiana na manyang'au wa magharibi, akavunja uhusiano kabisa na mataifa magharibi, akajenga uhusiano na Urusi na China na mataifa mengine.
mm,
Ndugu yangu Mwakilembe, haikuchukua raundi, mwaka 2013, 14, 13 walimpindua kiongozi huyu ambaye kiongozi alikuwa na asili ya wapi?
mm, ehe, mhm, ndio.
Ana asili ya Urusi na alikuwa anaongea Kirusi na ni mfuasi wa Urusi.
Ehe, mhm,
Na hapo hapo mwaka 2016, 17 ikapigwa kura rasmi ndani ya Ukraine kwamba Urusi, Kirusi kisiwe lugha rasmi katika taifa hilo.
mm, mm,
Umeona, mwaka 2017 Warusi wengi walianza kunyanyasika na kuuawa maelfu kwa maelfu, kisa wao ni Warusi.
mhm, mhm,
Umeona, taifa hili limekuwa likitumika vibaya, mataifa ya magharibi kuipeleleza na kuifuatia Urusi.
mm, mm,
Ukraine ilianza kupewa msaada wa kutengeneza vinu na silaha za nyuklia.
mhm, mhm, mhm,
Anamtengenezea nani? Anamtengenezea nani? Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba anakuja kuwa tishio kwa upande wa nini?
mm, yeah.
Upande wa Urusi, kwa sababu kumekuwa na chuki ya muda mrefu tangu mwaka 1920 kati ya Marekani na Urusi.
Mm,
Na sio tangu mwaka 1878 ulifanyika mkutano uliitwa San Stefano Treaty.
mm, mhm, mhm,
Mkutano ambao ulifanyika kwa ajili ya kupunguza ushawishi wa Urusi Ulaya Mashariki. Mwaka 1978 uliitwa San Stefano Treaty. Kama mtu ni msomi anaweza akaenda akafuatilia. Kwa hiyo mwaka 1914 Urusi huyu aliwasaidia wazungu kwenye vita vya kwanza vya dunia, wakafa watu zaidi ya 600,000. Walimsaidia nini Urusi?
Ndio.
Mwaka 1945 Urusi huyu aliwasaidia wazungu kumuondoa Adolf Hitler, kumuondoa Benito Mussolini, kumuondoa Hideki Tojo au Sugiyama na Hirohito huko Japani. Lakini walimpa nini Urusi? Umeona? Kwa hiyo Urusi amekuwa ni mtu ambaye anafanya juhudi zake kurudisha amani, kujenga hali ya ustaarabu, lakini amekuwa akimpuza kwa muda mrefu. Na lengo la magharibi ni kutaka kuangusha utawala wa Vladimir Putin. Sasa kabla hawajamwangusha, anawaangusha yeye. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba kwa sababu wanasema kwamba wanasema kuku wa kienyeji ni bora zaidi kuliko kuku wa kisasa.
Yeah.
Kwa sababu kuku wa kienyeji mara nyingi anajitafutia mwenyewe. Umeona? Na kushiba kwa mbwa ni miguu yake mwenyewe. Umeona? Lakini haki mnyonge mnyongeni, haki yake ifaje?
Mpeni.
Mpeni. Lakini kwa sababu mataifa makubwa yana nguvu, yamejenga kiuchumi na nini, maana Urusi alipigwa vita vya kwanza vya dunia. Akaja akashuka tena vita vya pili vya dunia, akafilisika vile vile. Amepambana anajenga taifa lake, zimeanza chokochoko. Siku zote bwana, kwani mbona Marekani alivamia Iran? Nani alisema, nani alimlaumu Marekani?
Hakuna.
Mbona Marekani alivamia Kosovo? Nani alimlaumu Marekani?
Hakuna.
Mbona amevamia Marekani Syria? Nani kamlaumu? Mbona Marekani amevamia Libya 2010? Nani ambaye amemlaumu Marekani? Marekani huyu na washirika walivamia Iraq. Nani amemlaumu? Marekani huyu huyu anafanya njama za kupindua utawala wa Khamenei Ayatollah Iran. Nani ambaye anamlaumu? Marekani huyu huyu amehusika pia kuua baadhi ya makamanda wengi wa Iran na Iraki, wakina Musa Abu Zarakawi, wakina Kasim Suleimani, wote wameuawa. Nani ambaye amemlaumu? Marekani huyu huyu ndo amesababisha vurugu na vita vya wenyewe kwa wenyewe na Afrika. Nani ambaye anamlaumu? Mimi ni nani leo niseme Urusi hafai, Urusi ni dikteta? Mimi ni nani? Kwa hiyo ni mangapi mazuri na makubwa. Kwa hiyo mkuu wangu Mwakilembe, kuna mengi ya kuzungumza. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini mwisho wa siku ni kwamba diplomasia inapokwama, inapofeli, kinachofuata ni vita.
Sawa sawa.
Na nimalize kwa kusema kwamba hauwezi kutafuta amani wakati wa vita, na hauwezi kuchochea vita wakati wa amani. Ni bora kuku wa kisasa kuliko kuku wa kienyeji.
Ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana ndugu yangu, asante. Tutaendelea tena wakati mwingine, lakini kwa leo naomba tuishie hapa. Ninaamini pia watazamaji wetu wametosheka kwa uchambuzi huu, uchambuzi murua kabisa. Kwa hiyo nikutakie wakati mwema.
Asante, asante. Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa IBM Channel, hapa tulikuwa na ndugu yetu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia ambaye ameongea hapa kwa kirefu kidogo kuhusiana na mgogoro huu wa Ukraine pamoja na Urusi, ni namna gani chanzo, lakini Mrusi ni mtu wa namna gani na hivyo, lakini kuna propaganda nyingi sana za mataifa ya magharibi. Ndio maana unaona watu wengi sana, hata wewe mwenyewe unakaa unamchukia Mrusi, lakini kuna propaganda nyingi, hawaongelei namna ambavyo Warusi wao walikuwa wanafanyiwa, hawaongelei namna ambavyo Putin ametafuta amani kwa muda mrefu na hili taifa la Ukraine mpaka amefikia mahali pa kusema kwamba sasa anaingia kuwapiga. Sasa hiyo hawaongelei, lakini wanachoongelea kinachoonekana Mrusi ni dikteta. Putin hivyo hana akili sawa sawa, lakini ndivyo hivyo. Huyu Mpoki amesema yeye yuko upande wa Putin, hata mimi niko upande wa Putin. Napenda kuwakumbusha Waafrika, acheni kushabikia hiyo vita, wacha wanyukane wao wenyewe. Tuna mambo mengi ya kufanya. Viongozi wanaolani, sio tunalani, ondoeni majeshi. Tuna mambo mengi ya kuyafanya. Nakushukuru sana mtazamaji wa IBM Channel. Asante. Majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe. Ulikuwa nami hapa. Asante sana.